Karibu katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi Penzi la Zinduna, Malkia wa Majini. Katika sehemu ya 9 tulishia pale ambapo nilikuwa nafungishwa ndoa na binti wa Mtemi. Na wakati nikiwa namsubiri bi harusi aje, katika watu walikuwa wanamsubiri bi harusi kuja mahala pale, niliweza kumuona Surea, na Surea alinipa ishara ya kwamba nimfuate. Na nilishindwa kabisa kuongoza mwili na akili, nikajikuta nainuka tu na kuanza kumfuata Surea. Nini kiliendelea? Basi nitakujuza ndani ya sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa. Lakini kumbuka, mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Kwa hiyo kuendelea kuburudika na simulizi zetu nzuri, hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix. Lakini pia hakikisha kwamba umedownload SMX app kwa sababu unakuwa unazipata ki VIP zaidi. Kama unatumia iPhone, tucheki WhatsApp kupitia 0677 062012. Huko pia utaweza kupata simulizi yetu kibosi zaidi. Twende pamoja katika sehemu ya 10 tuweze kumaliza simulizi yetu Penzi la Zinduna, Malkia wa Majini, mtunzi akiwa ni Sadala JA, mimi nikiwa Director Wine. Twende pamoja. Binti yule alizidi kurubuni kabisa moyo wangu nitoke kwenye kiti kile nimfuate. Taratibu nilianza kujinyanyua ili nimfuate binti huyo pasina hiari yangu mwenyewe, kwani akili na mawazo yote yalivurugika kabisa kiasi kwamba nilikuwa nahisi yule ndo Surea wangu alikuwa ananipungia mkono. Lakini ghafla mzee alikuwa anafungisha ndoa aligundua hilo na haraka sana alinirudisha chini kwa kunisukuma katika mabega yangu, nikarudi na kukaa kama hapo awali. Kipindi aliponisukuma tu, lile wazo na ile taswira ya Suleha vilipotea kabisa, na hata nilipokuwa naangalia tena binti yule hakuwa Suleha wala hakuwa na tabasamu, bali alikuwa ametulia tu kushuhudia ndoa hiyo. Na hatimaye nikafunga ndoa kwa amani kabisa bila hatihati yoyote ile wala kizuizi. Ngoma za kiasili zikachezwa kutoka kwa makabila yote yaliyokuwa yamehudhuria sherehe hiyo. Sherehe iliyopambika vizuri kwa baadhi ya watemi kushiriki katika sherehe hiyo. Watu wakala na kusaza, wengine ilibidi wafungashe vyakula vyao kwenda katika majumbani kwao wakaweze kutumia pia, kwani vyakula vilikuwa ni vingi tena vya bwerele kabisa. Tawala nyingi za kitemi zikaungana, wigo wa kijiji ukatanuka, wakazi wakaongezeka kwa kasi na wengine wakihama vijiji vya jirani na kuhamia kijijini kwetu. Kijiji kikawa kikubwa sana tofauti na mwanzo. Mtemi alifurahi sana na aliona amempa mwanae mtu sahihi kabisa kusimamia na kuendesha tawala hiyo. Asubuhi nyingine tena tulivu ndani ya kijiji cha wawindaji. Ilikuwa ni asubuhi ya hekaheka kwa wataalamu wa mawindo, na mimi nikiwa ni mmoja wao kwenye mchezo huo. Nilijitayarisha na kunoa vizuri upanga wangu ukae sawa, pamoja na upinde na mshale wangu aliyokuwa ameniandalia mke wangu Nyansui, na muda huo akiwa tayari ni mjamzito wa mimba ndogo. Lakini mume wangu usingeenda huko, lakini moyo wangu unakuwa ni mzito sana kukuruhusu, nahisi kwamba balaa zito uendako huko litakupata. Tizama, yaani naona giza mbele yangu mume wangu. Kwa nini usinisikilize tu? Tokea jana nilipokuwa najiandaa na mchezo huo, mke wangu Nyansui alikuwa hakuonyesha kabisa ushirikiano kikamilifu. Alikuwa yuko mnyonge tu muda wote, na aliongea huku muda huo nikiwa niko busy kujikarabati tu, wala hata nilikuwa sizingatii kile alichokuwa nikizungumza. Mume wangu, unajua penzi letu ndo kwanza linaanza, na tena tayari nimeshabeba mtoto tumboni mwangu. Au unataka nibaki tu mjane? Niambie mume wangu, unataka mtoto aitwe yatima? Nyansui aliendelea tu kuongea kwa uchungu, na alipoona si ajali yale maneno yake aliyokuwa anayasema, alinifuata na kunikumbatia kwa nyuma. Bado hakuchoka kunisihi. Mume wangu, nakupenda sana, hata kama hutojali kile ambacho nakwambia, sitakula, sitalala hadi pale nitakapokuwa nimeona uso wako. Kwani ni kuonapo tu ninapona tu moyo wangu. Kwa sababu moyo wangu hauna amani tena hapa nilipo. Alizidi kuongea binti Mtemi Nyansui, yani mke wangu, huku mikono yake ikiwa kapitisha kiunoni mwangu kama mkanda. Mwanangu atanirithi ushujaa wangu. Mke wangu ataiangaza heshima yangu. Kifo itakuwa ni haki yangu. Nyama ya moyo wangu itakuwa ni kafara ya dhambi zangu. Nikifa sijapotea, bali nitaendelea tu na maisha mengine tu kwa Mungu. Ulidaki chozi langu usiliache litabike. Usioneshe udhaifu wako mbele yangu. Kaa kijemedali kuitunza kumbukumbu yangu. Nyansui, nakupenda wewe pekee ndio mwanamke wa maisha yangu. Niliongea kwa uchungu mkubwa sana hadi macho yakashindwa kuhimili maneno yale, yakaanza kudondosha machozi.
Yakaanza tone kisha yakateremka kama mvua. Mume wangu usilie, najua wazi kabisa kwamba itakuwa ni safari ya matumaini, lakini nakuombea dua tu kwa Mungu urudi salama. Sitaki niitwe mjane mume wangu. Nisingependa mwanao asimjue baba, ishi kwa ajili yangu sawa mume wangu. Nyansui naye alizidi kuyafukua machungu yake, kwani aliamini kwenye safari ile huenda nisirudi tena, au nikirudi basi utarudishwa mwili tayari nikiwa niko ni marehemu. Jicho lako usiendelee kumwaga chozi, izuie nafsi yako kujilaumu, ufunge moyo wako kwa mapenzi. Usiruhusu hisia zote zile kwa sasa, ili kuweza kutawala mawazo yako. Nilizidi kuongea kijasiri sana, maneno ya kishujaa, maneno yaliyokuwa yanazidi kunifanya nilie tena. Mume wangu inatosha, usiendelee kuongea tafadhali. Moyo wangu ni nyama, utauchimba tu kidonda. Tafadhali nenda tu na urudi kwa ajili yangu. Mimi nitabaki hapa kusubiri. Nyansui aliongea naye safari aliacha kulia tena na kutoka kifuani, kisha akaniangalia kwa macho ya malengelenge ya machozi. Niahidi mume wangu kwamba utarudi kwa ajili yangu, alisema Nyansui na kukunjua kidole chake cha mwisho huku akiwa ananitazama. Ni mipango ya Mungu Nyansui, ila naahidi kwamba nitafanya niwezavyo ili nirudi kwa ajili yako. Unaahidi? Ndio, nakuahidi, nilijibu, kisha tukavifungasha vidole vyetu huku tukiwa tumekumbatiana kana kwamba hatutaweza kuonana tena. Chukua zawadi ya pete nakupa kama bahati kwako, na kama nitarudi nikiwa salama basi utanirudishia, na kama sitafanikiwa kurudi nikiwa hai basi pete hii uitunze na utampa mwanangu atakayezaliwa. Ikiwa ni wa kiume mvishe mkono wa kulia kidole cha pete, na akiwa kama ni wa kike mvishe mkono wa kushoto kidole cha mwisho. Nilitoa maagizo hayo kisha nikamkabidhi pete na kutoka nje ambako nilikuta msafara wa watu kadhaa waliokuwa wananisubiria. Walikuwa sita pekee na sikutaka ulinzi wowote, kwani mchezo ule huwa ni mchezo huru kabisa, haitakiwi kumdhuru mtu yoyote, labda bahati mbaya tu. Juma, mabaunsa watatu pamoja na mshiriki mwingine walitokea na kutukaanza safari, na kila mtu aende akawinde wanyama wakubwa. Yeyote yule atakayefanikiwa kumpata mnyama mkubwa katika mawindo yale, basi ndio atakayekuwa mshindi. Tuliondoka na kwenda kwenye msitu waliokuwa na uita Salala, msitu uliosifika kuwa na wanyama wakali wa kila aina na wadudu wenye sumu kali kupitiliza. Kwa kuwa kila mtu aliwania kupita njia yake, kweli kila mtu alipopita njia yake kama ilivyokuwa kwenye shindano hilo la mwanzo. Kila nilipokuwa napita sikuweza kufanikiwa kukutana na mnyama yoyote yule. Hadi inatimu saa 12 jua lilipokuwa linaanza kuzama na kiza kikiwa kinajiongea, nilijipumzisha huku mshale wangu na upinde nikiwa nimeviweka karibu kabisa na kwa usalama zaidi. Oya, ile sumu mmekumbuka kuja nayo sasa, tuifanyie kazi. Ah, ndio tena hii hapa nimeifunga kwenye kipindo hapa. Upande wa pili Juma walikuwa wanapanga mipango ili waweze kumwangamiza Faraja kwa sumu. Na umefanya maamuzi magumu sana ise. Yaani kumua rafiki yako sio kitu cha mchezo. Ah, wacha afe tu. Anataka kumiliki utawala. Juma aliongea na wale vijana wanne waliokuwa wameungana nia yao ili waweze kumua Faraja. Atakuwa wapi kwa sasa? Mmoja aliuliza. Sijui, ila amepita mashariki. Najua kama nikienda haraka sana usiku huu nitaweza kumteketeza huko. Juma aliongea maneno ya kikatili kweli kweli. Sawa basi changanye au tumpige tu mshale tuliokuwa tumeupaka sumu. Hapana, nipeni hii mimi nitaifanyia kazi. Juma aliongea kisha akamkabidhi kichupa hicho kilichokuwa kimefungashwa sumu. Kisha anabadilisha masafa na kupita njia fupi, kwani yeye kwenye pori hilo alikuwa ni mwenyeji. Njia zote hizo haikuwa kazi kabisa kumfikia Faraja. Kwa utaalamu wa mawindo aliangalia nyayo na hatua zote alizokuwa amezipita Faraja. Akimaliza kumuua, tunamuona yeye. Tena tumfuatilie tuone anaishia wapi, kama kweli ataweza kumuua mwenzie. Wale mabaunsa kumbe nao walikuwa na wazo lile lile. Iwapo kama Juma atafanikiwa kumuua Faraja, nao wamuue Juma, ili wao ndio wataenda kupindua utawala wao na ndio watawale enzi hiyo. Ah, ni wazo zuri ase. Wacheni tumfuatilie tuone kama atakunywa ile sumu. Waliongea na kukubaliana kwa pamoja, kisha wakanyanyuka na kuanza kumfuatilia Juma kwa kila hatua aliyokuwa anaipiga. Juma alizidi kuchanja mbuga kwenye kiza kile huku akizidi kufuatilia nyayo za miguu ya Faraja popote alipokuwa amepita. Tena uzuri ardhi ilikuwa imelowana, kwa hiyo kufuatia mvua kubwa iliyokuwa imenyesha siku mbili mfululizo hapo nyuma.
Kwa utaalamu wake wa kusoma nyayo alizidi kufuatilia tu mpaka pale alipokuwa amefika na kumkuta Faraja akiwa ameketi tu kama vile akili yake ilivyokuwa imemlenga. Ndio hivyo hivyo alivyomkuta Faraja akiwa ameegamia mti akiota moto. Nilishtuka baada ya chokochoko ya majani na nilijua kwamba ni mnyama, hivyo haraka sana nikachukua upinde na mshale wangu nikaviweka tayari kuweza kukabiliana na mnyama huyo. Nilikuja kushtuka kumuona aliyekuja pale sio mnyama bali alikuwa ni Juma. Ah, Juma, wewe ndo wa kupita njia ya magharibi? Nilimuuliza Juma huku nikiwa na ushusha mshale wangu nikaurudisha ulipokuwa pale mwanzo. Niliona vyema nije niungane na wewe huku tunywe kwa pamoja kama marafiki wapenzi wa kufa na kuzikana. Juma aliongea huku akiwa anatoa kibuyu chake alichokuwa amejaza maji ya kunywa na kukikaliza chini. Ah, safari ya maisha ni safari ndefu sana rafiki yangu. Yaani mpaka kuitwa mtu mzima sio shughuli ndogo. Kwani utavivuka vikwazo vya namna tofauti tofauti kwenye ukuaji. Lakini hata kama utavuka vikwazo hivyo pia, lakini siku moja ikumbuke kwamba utakufa tu. Na wewe kwenye dunia hii itabaki historia yako tu kwamba alikuwepo mtu fulani aliyekuwa mwema au mbaya, kama ambavyo tunasoma vitabu vya kale vya watu waliokuwa wanaisumbua dunia. Niliongea huku nikiwa natupia tu vipande tudogo tudogo tu vya mawe kwenye ule moto uliokuwa unawaka. Una maana gani kusema hivyo Faraja? Juma aliniuliza huku akiwa ananitazama machoni. Maana zipo nyingi sana rafiki yangu kipenzi. Ila hesabu tu kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hata kama utakuwa mwamba kiasi gani, lakini ipo siku utavunja chungu na pua yako itatamba udongo tu. Niliongea tena kwa hisia sana nikiwa namtizama macho ya Juma vile alivyokuwa anaonyesha wasiwasi. Lakini leo naona kama uko sawa Faraja, eti kuna nini ambacho kinakusumbua? Maana leo umekuwa kuongea mafumbo afumbo tu yani. Juma aliuliza akisogeza kile kibuyu chake kando, naye akasogea karibu na kutoa panga lake, kisha akakaa na kunitizama kwa umakini sana. Nilimtizama sana kisha tena nikavunja ukimya na kuendelea kuongea. Rafiki yangu sikufichi, leo nachukia majini. Yaani majini leo wamenifanya niishi kwa tabu sana. Yaani na kunipa mikosi mingine mingi tu ambayo sita sikuitarajia kabisa kwamba itakuja kunitokea. Wamenipa hasira sana mara kwa mara yani. Tazama uso wangu, umechaka kwa huzuni, hauvutii tena kama zamani. Zinduna na kurani kabisa kwa kuoa wazazi wangu. Halafu bado unanisumbua na mimi kama vipi nichukue tu mimi na uiache familia yangu ikiwa ipo salama. Kama ndo yangu nakupa zawadi. Ichukue basi uiache familia yangu. Najua kwamba nimeacha kiumbe mdogo tumboni asiyekuwa na hatia, kama kuniua basi niue mimi na uiache familia yangu. Sawa Zinduna? Nilianza kuongea maneno ambayo yalimshtua sana Juma na kuniona labda nilikuwa nimepandwa na wazimu. Faraja, uko sawa wewe? Juma aliendelea kuuliza tu kwa mshangao. Ndio, mimi nipo sawa, nilimjibu, na muda huo huo nafsi ya Juma ilianza kujutia jambo lile alikuwa amepanga kulitekeleza. Da. Kumbe nafsi yangu ilitaka kunidanganya kufanya maamuzi ya kishenzi, sasa maamuzi ambayo yangefanya niwe na mashaka muda wote. Maneno yake mazito yameifumbua akili yangu kiukweli. Na ni kweli kabisa Faraja ana mke na tayari ameshapanda mbegu ya shujaa kwenye tumbo la mama yule. Nitakuwa mtu gani ambaye nimejaa uchu kiasi hiki? Na kwa nini moyo wangu ulikubali kushaulika eti nimue Faraja? Hapana. Hapana, hapana kabisa. Nafsi ya Juma ilizidi kumsuta hata akatingisha kichwa huku machozi yakimtoka. Kisha akatoa sauti yake iliyokuwa imetawaliwa na kigugumizi cha kilio. Nisamehe bure rafiki yangu. Juma aliongea na ukifungua kinywa chake na kuachia mwano mkubwa sana. Nilistaajabu tu alichokuwa amekifanya Juma, na ndipo nikamuuliza, Juma, nikusamehe kwa kipi tena na kwa nini ulie? Nilimuuliza Juma aliyekuwa kainama tu akiwa analia. Rafiki yangu, mimi ni mkosefu wa aina yake. Una maana gani Juma? Una maana gani kuongea maneno kama hayo? Nilimuuliza huku nikimpiga piga mgongoni kwa mkono wa kushoto taratibu kabisa. Da, rafiki yangu umenitoa kwenye shimo la ujinga wa matamanio yasiyokuwa na maana kisa tu binti mtemi. Najua kwamba ulikuwa hujui hili, ngoja leo nikuweke wazi tu. Muda mrefu nilikuwa na uhusiano wa kificho na Nyansui. Tuliendesha mapenzi yetu kwa kificho sana ili isigundulike kwa babake, kwani ilikuwa ni hatari sana upande wangu. Hata zile samaki zilizokugawana nilikuwa nikizikata mafungu mawili, mmoja kwa mama na mengine nilikuwa nikipeleka kwa Nyansui. Tabia yangu ya kupenda wanawake ilimshinda binti yule mwenye mapenzi ya kweli kabisa kuweza kunivumilia. Alinionya mara kadhaa lakini sikumtii kabisa, jambo ambalo lilipelekea tuachane, na tokea tumeachana Binti yule ameonyesha msimamo wake, hataki kabisa turudiane. Kwani tabia yangu yote anaitambua kuwa mabinti vigoli vigoli ndio kile vichangu mimi. Nilikubali kuja kushiriki mashindano yale ili niweze kushinda niwe mume wake kwa njia hiyo, lakini baada ya shindano kuingia dosari, alama ya ushindi ilinipotea kabisa moyoni mwangu. Hivyo tokea ilipokuwa imetangazwa ndoa yenu, nilijitenga na wewe, na hapo mawazo mengine yakawa yameanza kunitawala, likiwa pamoja na kuweza kukua ili nimrithi mke wako. Lakini ulivyosema maneno hayo, yani moyo wangu umeumia sana tena sana, kuona kama nitakuwa na mtoto akazaliwa bila baba ise. Imeniuma sana rafiki yangu. Nisamee sana tena sana tu, ikibidi hata unipe adhabu yote ile chungu. Juma aliongea na kuzidi kumwaga machozi tu kama mtoto. Haustahili adhabu Juma. Kuyajutia maamuzi yako pia ni adhabu tosha kabisa kwa moyo wako. Mimi sina neno rafiki yangu. Yaani kimoyo kwatu kabisa bila kinyongo nasema kwamba nakupenda, wala usijutie maamuzi yako. Na tena usijione kwamba ni mnyonge tena, najua kwamba mapenzi ni kitu kibaya sana. Na ndio maana kila kitu kinachonifanya niteseke hadi sasa hivi na Zinduna. Zinduna pia aliwaua wazazi wangu kisa mapenzi hayo hayo. Kwa hiyo Juma, mimi sikushangai kabisa, wewe ni rafiki yangu bado. Niliongea huku nikiwa namkumbatia Juma kana kwamba hakuwa na jambo nililokuwa nimelisikia. Juma alilia tu bila mpaka. Si umeona sasa? Nilikwambia kwamba wale hawawezi kuuana, wale wapige mshale wote tuwaue. Wale jamaa waliokuwa wamejificha pembeni waliona tukio lile, hivyo walisemezana kwamba watupige mshale, lakini sijui kiliwaingia nini baadaye na kusitisha zoezi lile, kisha wakaondoka pale na kuacha marafiki tuliokuwa tunapendana. Upande wa pili, Nyansui aliendelea kusubiri tu nje kama mumewe atarudi muda huo. Malkia, ungeingia ndani sasa, usiku unatabika hapa nje bure. Mumewe atakuja tu. Mlinzi wa Nyansui alimpa neno baada ya kuona muda umekwenda naye Nyansui hajachoka kabisa kumsubiri mumewe. Acha nitabike tu. Sijui hali alionayo mume wangu huko, unafikiri kwamba nitapata raha gani sasa ukaa ndani? Nyansui alimtupia swali yule mlinzi aliyekuwa amemuuliza hapo mwanzo. Lakini atarudi tu. Yule mlinzi naye alimpa moyo binti Mtemi asikate tamaa. Lakini baada ya muda aliingia ndani na kukaa kwenye kiti huku mlango akiuacha wazi na macho yake yakielekea njia aliyokuwa amepita mumewe kuona kama atatokezea. Kwani mlango wa nyumba hiyo ulikuwa unatazamana na njia aliyokuwa amepita mumewe. Lakini ghafla akiwa bado anatizama nje alimuona binti mmoja mrembo mweupe mrefu amevalia gauni lake jeupe refu na kichwani akiwa ametinga kidani cha kimalikia. Binti yule alionekana kuja taratibu kabisa tena kwa mwendo wa madaha. Binti Mtemi aliogopa sana kumuona binti huyo wa ajabu aliyekuwa aking'ara sura yake. We ni nani? Aliuliza baada ya kuingia binti yule ndani pasina kizuizi kupita kwa walinzi. Suleia, alijibiwa. Naam, ufupisho wa simulizi yetu tangu tumeanza mpaka hapa iko hivi. Maisha ya kijana Faraja yaliingia mashakani baada ya kupotea akiwa katika shughuli zake za uvuvi, jambo lilompelekea aibukie katika ulimwengu wa majini ambao alikutana na vitu vingi vya thamani, ikiwepo jumba kubwa kabisa lilikuwa limepambwa kwa madini na mawe yaliyokuwa yanaitwa lulu. Kwa mara ya kwanza Faraja alikutana na jini mwenye sura ya kibinadamu. Jini yule alimpokea kwa bashasha kubwa kweli kweli na kumpeleka kwenye himaya ya Malkia wa majini Zinduna. Baadaye Malkia anatoa tangazo la kuolewa na Faraja. Hapo ndipo yanaibuka makundi ya kulipinga hilo swala. Inshu inakuwa ni ngumu kila siku ikipangwa ndoa, mambo yanaingiliana na ndoa ile inashindwa kukamilika. Nje hapo Faraja pia alijikuta akimpenda mtumishi wake jini Suleia, jambo ambalo lilileta mtafaruku mkubwa na hatimaye Malkia akagundua na kumhamisha Suleia ili wasiwe karibu na Faraja tena, na muda ukazidi kuyoyoma. Faraja akaanza kuhisi mambo tofauti kwa Malkia Zinduna, hivyo akaanza kumpeleleza na ndipo alipofanikiwa kumjua Zinduna sio jini wa kawaida. Faraja akafanya mpango wa kuweza kutoroka kurudi katika dunia kupitia mikono ya Suleia pamoja na pete aliyokuwa amepewa zawadi na malkia huyo Zinduna. Huku nyuma alikuwa ameshaijua siri kuwa Zinduna ndiye aliyeua wazazi wake.
Hatimaye Faraja akafanikiwa kutoroka na kutoka nje kabisa ya ulimwengu ule akiwa na Saif, farasi aliyemwasi Malkia, pamoja na Suleia mpenzi wake. Mwisho wa siku Suleia anakataa kuishi duniani kwa kuwa yeye ni jini na Faraja ni binadamu. Wanaachana hivyo, Suleia akirudi ujinini na Faraja akirudi kuendeleza maisha yake ya kawaida kabisa duniani. Alikubali kukiacha cheo cha ufalme kwenye sayari ile aje aishi maisha aliyokuwa amezoea. Muda mrefu ukapita naye Suleia hakurudi, ndipo Faraja alipoamua kujiunga na shindano baada ya kusikia mwaliko huo. Aliingia kwenye shindano hilo la kumwania binti Mtemi na kukuta njemba za miraba saba zikiwemo shindanoni. Mwisho wa yote anafanikiwa kuwashinda kwa kumponyesha Mtemi tu, lakini upande wa Zinduna naye alizidi kutumia mbinu za kuweza kuwatuma majini wake ili wamrejeshe Faraja kwenye himaya yake, lakini ilikuwa inashindikana kabisa. Pete inakuwa ni msaada mkubwa kwa Faraja. Inafikia sehemu Faraja anakumbana na vitimbwi tofauti tofauti, lakini pete inakuwa ni ngao. Hatimaye vita ikatangazwa na Malkia, lakini walipovamia kijijini pale walijikuta tayari kijiji kikiwa kimewekwa ulinzi, hivyo wanarudi na kujipanga upya kwa mashambulizi. Mwisho rafiki yake anaonekana kuingiwa na tamaa, lakini baada ya maneno yenye sumu kutoka kwenye kinywa laini cha Faraja, rafiki alikiri makosa yake na hatimaye sura kwa mama mjamzito, mke wa Faraja, akiwa yeye bado yuko msituni. Moyo wa binti ulitaharuki, uoga ukamtawala, kwani hakuwahi kuona binti aliyekuwa anang'aa kama yule. Alianguka chini na kuanza kujivuta kwa makalio hadi pale alipofika kikomo ukutani. Macho yalimtoka koma akizani sasa ni wakati wake wa kufa. Usiogope binti Mtemi, mimi ni mwema sana kwako. Sureia aliongea kwa anapunguza urefu kwa kujichumana kumtizama binti Mtemi aliyekuwa amekwama hata maneno kushindwa kuyatoa kwa hofu aliyokuwa nayo. Mimi ndo ambaye niliyemuokoa Faraja kumtoa kwenye dunia yetu ya majini. Sureia alizidi kuongea huku macho yake yote akiwa anatazama tumbo la binti Mtemi. Ila nisamee mimi, sina hatia, nisamehe. Binti Mtemi aliongea kwa uoga sana huku jasho la uoga na ngozi ilikuwa inatoa vipele. Hauna hatia binti Mtemi, sema kwamba nimekuja kukupa tu hongera kwa kumbebea shujaa wangu kitoto, na mtoto huyu ni mtoto wa miujiza, ni mtoto atakayezaliwa na nguvu nyingi za ajabu. Na mtoto huyu atakuwa ni mtetezi kwa wanyonge, atapambana na nguvu za kichawi, majini wachafu, maruana na mapepo wote wabaya. Sureia aliongea na kulishika tumbo la binti Mtemi na kupenyeza nguvu zake, kisha akanyanyuka na kusema, najua unayo mengi ya kuweza kujiuliza kuhusu mimi. Muda hautoshi kubaki duniani, narudi kwenye dunia yangu. Ila chochote ulichokiona na ukisikia, tafadhali usimwambie Faraja kwamba nilikuja hapa mimi. Ifanye kuwa ni siri yako, usithubutu kabisa kumwambia. Sureia aliongea kisha akaondoka zake tayari akiwa ameshapenyeza nguvu zake katika tumbo la binti Mtemi. Tupumzike hapa rafiki yangu, na kesho alfajiri tutarudi ngomeni Nilimwambia Juma na tukapumzika pale. Usiku mandoto ya ajabu yalizidi kunisumbua tu. Kucha nilikuwa naweseka sana, jasho likinitilika hata radha ya usingizi kuweza kuipata kabisa. Kiukweli hali ile ilikuwa ikiniumiza sana moyo wangu. Nilijiuliza hali hiyo itaisha lini, maana mauzauza yamekuwa mauzauza kwangu kila uchao. Asubuhi hiyo baada ya kulala macho, tulianza safari ya kurudi kijijini kwa mwendo taratibu kabisa, tukiwa tunapiga stori za hapa na pale hadi tulipokuwa tumefika kijijini kwetu. Walitupokea kwa shangwe kama ilivyokuwa kawaida yao, licha ya kuwa hatukufanikiwa kupata kitu chochote. Mume wangu Nyansui alifurahi sana kuniona nikirudi nikiwa niko mzima, sina hata kovu. Kwani tokea jana hakuyafumba macho yake kabisa. Alikuja anakimbia nami nilimfuata nikiwa nakimbia na tukakutana kama mishale huko. Sikulala usiku kucha, nilikuwa nakesha kusubiri tu mume wangu. Nyansui aliongea baada ya kuwa ametua kifuani mwangu. Nami nilijua wazi kwamba utakuwa umeteseka, ila pole wangu, na namshukuru Mungu kanirudisha salama tena kwako. Niliongea kwa furaha iliyokuwa imepitiliza sana. Sasa hapo moyo wangu umetulia tuli kabisa kama kichanga kilichopata nyonyo. Aliongea Nyansui, jambo ambalo lilinifanya nicheke. Acha utoto na wewe, huoni kwamba nakutizama? Nilimuuliza kiutani. Acha wanitizame tu, kwa nani asiyejua kwamba nakupenda? Nyansui alitania tena. Kila macho yamekuwa shahidi juu ya mapenzi yetu na umeonyesha mfano bora kwa wenzio. Nakupenda sana mke wangu. Niliongea.
Nakupenda pia la Azizi, kipenzi cha moyo wangu, alijibu Nyansui. Alelelelelelele. Vikafuatia vigelegele kibao kwa kina mama. Mapenzi yetu yalistawi vizuri kwa kila mtu kumjali mpenzi wake. Vitisho vya Zinduna havikuendelea tena. Muda ulipita, siku zikasonga, miezi ilikatika na sasa yakawa yametimia. Jioni moja hivi Nyansui anapata uchungu haraka haraka, jitihada zikafanyika za kuweza kumchukua na kumpeleka kwa mkunga mmoja hivi aliyekuwepo karibu sana na himaya yetu. Tulimfikisha na haraka aliingizwa ndani kwa ajili ya zoezi zima la kuweza kuzalishwa. Nilibaki nje na jumba tukizungazunga tu kusubiri uzao huo. Mwezi nao ukazidi kuachia mwanga wake mkali kweli kweli. Mara sauti ya kitoto kichanga ikapenya masikioni mwangu ikiwa inalia, na tayari nikagundua kwamba dume limezaliwa. Tulipongezana sana. Tulipongezana na Juma kwa kuweza kufanikiwa kupata shabibi mwingine. Tulibaki nje kusubiri maelezo ya mkunga, na baada ya muda tuliruhusiwa kuingia kumuona mtoto. Hongera sana mama. Nilimpa hongera mke wangu kwa kuweza kufanikiwa kujifungua salama. La kiume au la kike? Nilimtania tena. Kama wewe. Naye alijibu kwa sauti ya chini tu, na moja kwa moja nilimwangalia mtoto, naye aliponiona tu alitabasamu kisha akaita baba. Mshtuko mkubwa kweli kweli ulinikuta. Hakuna aliyeamini kitu kile, mtoto kwa masaa kadhaa tu eti kucheka na kuongea. Hii ilikuwa ni mpya, hakuna aliyetarajia kuliona hilo wala kulisikia. Aise, natamani niendelee kusimulia maajabu ya mtoto huyu ambaye kazaliwa muda huo huo na kuita baba. Eti anamuona babake anatabasamu. Ni maajabu sana. Nadhani ingelikuwa ni simulizi mpya kabisa ambayo tungeianza kutokea hapo ili kuweza kushuhudia maajabu ya mtoto huyu, lakini mpaka sasa sijapata kuona maandishi yanayoendelea kutokea hapa. Yaani kwamba namaanisha huyu bwana wa kuitwa Sadala JA aliandika kuishia hapa. Huyu bwana inabidi tumtafute aweze kutuambia huyu mtoto aliishi maisha gani. Umeona bana? Je, alihusika na kuweza kutokomeza kabisa utawala wa Zinduna kule ujinini na vitu kama hivyo bado hatujavijua. Lakini mwisho wa simulizi ndio huo, Penzi la Malkia Zinduna tunaimaliza kwa staili kama hiyo. Naamini umejifunza, umeburudika pia na simulizi nzuri kweli kweli. Lakini mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine. Ni kutokea hapa hapa Simulizi Mix Entertainment, hivyo usicheze mbali, subscribe YouTube channel Simulizi Mix, download Android application inaitwa SMix app, lakini tucheke kupitia 0677 062012. Huko unaweza kupata simulizi zetu pia. Chao.